Hata katika serikali.
Na mtazamaji, na kwenye makala niliyokuahidi ni kwamba mwaka 2023 ulitikisa sakafu za dini na imani, si katika taifa la Kenya tu bali ulimwenguni, baada ya mauaji ya Shakahola. Imani potovu ilisababisha zaidi ya vifo 420 kufikia sasa, baada ya mhubiri Paul Mackenzie na washukiwa wengine 95 kutuhumiwa kuwalazimisha waumini wao kutokula kwa lengo la kufariki ili kukutana na Mwenyezi Mungu. Anavyosimulia Tobias Chanji, swala la Shakahola lingali kitendawili, huku Wakenya wengi wakitamani kupata majibu na kujua ni yepi yaliyotokea na operesheni hiyo kufikia sasa imefikia wapi. Haya ni makala ambayo nitakuwa nakuacha nayo kwenye KTN leo weekend Jumamosi ya leo. Kwa niaba ya kikosi kizima kikiongozwa na Shisia Wasilwa, tumekuwa na mwelekezi ambaye ni Okedi, mpiga picha hapa namuona Masi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, sina la ziada. Usiku mwanana, makinika.
Wananiua. Yesu, angalie Yesu. Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa wananiua Baba.
Wacha Yesu atakuokoa, lakini Yesu wa ukweli, si huyu kiongozi wenu anaitwa Mackenzie.
Ni mlio wa machungu japo wa imani nzito wa mama huyu aliyekataa kuokolewa baada ya kufunga kwa siku kadhaa na alikuwa tayari kufariki kwa lengo la kukutana na Mwenyezi Mungu kama alivyoahidiwa na mhubiri tata Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International. Mafunzo ya Mackenzie yenye itikadi kali yaliamsha kijiji cha Shakahola kilichokuwa kimelala kwa hadhi za kimataifa. Ilikuwa tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 2023 ambapo jamaa mmoja Karume Fondo alipiga kamsa kwa polisi kuwa kuna watu waliokuwa wakifariki kutokana na kufunga. Vilevile akaongezea kusema kuwa kulikuwa na kaburi la halaiki katika msitu wa Shakahola, eneo la Langobaya katika kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi. Madai pia yaliyosimuliwa na mchungaji mmoja.
Na hata serikali yenyewe kupitia wakubwa wake wa Malindi wamehakikisha ya kwamba kilio chetu sisi kama kilio changu kwamba sisi wananchi wa Malindi na Shakahola kilikuwa ni ukweli, maana tumeonyesha makaburi, na hata mbali na hivyo tumeokoa mwanamke ambaye alikuwa amebakisha masaa machache ili aweze kuaga dunia.
Tarehe 14 Aprili mwaka 2023, kikosi cha polisi kadhaa kiliwasili eneo hilo na kuwaokoa raia 15, sita kati yao wakiwa hali mahututi, wanne walifia hospitalini Malindi.
Hawafanyi mambo ya mashamba, wamegomea kula, kwa maana waliambiwa Yesu yu karibu kuja. Yesu hakutuambia akiwa karibu kuja tukatae kula.
So nataka nimuulize gavana wangu kwa heshima, kwa unyenyekevu, Mheshimiwa, jitokeze, watu wako wanaisha kwa ajili ya huyu jamaa kuwapa imani ambazo ni potofu.
The information at hand is that there are more people who are believed to be in the bush, and we are still in the course of investigations to go and see, to verify.
Exhumations, the forensic team has been able to exhume 11 bodies, and also we were able to collect one body from the forest. So today's total comes to 12.
Mhubiri Paul Mackenzie Nthenge aliopotosha wafuasi wake na imani potovu kabla ya kufunga kanisa lake la Good News International mnamo mwaka 2019, akisisitiza kwamba ashamaliza huduma aliyotumwa na Mungu. Inatuhumiwa kwamba aliwaamuru wafuasi wake kuishi bila kula ili kuepuka na masaibu yajayo, imani ambayo iliwakasirisha wananchi wakiwemo wanasiasa na viongozi.
Tunaweza kupata zile tunaita aerial drones ama helicopter zile ambazo zinakuja zinaweza kuruka chini kabisa zikaweza kuona ni nini kinajiri pale chini, itakuwa afueni, kwa sababu tunasikia ya kwamba hawa wahalifu ama hawa materrorists wako huko ndani na wanaendelea na hizo activities.
Lazima tukuwe waangalifu zaidi, na hata wananchi wa hapa, nimeongea na vijana hapa waziri, ambao Wengi wao pengine wengine walikuwa wanajua vitu vidogo vidogo, lakini hawakuweza kutoa.
That so many people could walk away from their homes, stay away for so long, starve and die without anyone noticing or reporting something amiss, demands an urgent public inquiry.
There is no difference between Mr. Mackenzie, who pretends and postures as a pastor, when in fact he is a terrible criminal.
Awali Mackenzie alikuwa amekamatwa na tuhuma sawia, ila akaachiliwa kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Kukamatwa kwake kukaibua minong'ono mingi tu ya jinsi alivyowateka Bakunja wafuasi wake, akiwemo mwanadada Beatrice Agenta aliyekuwa mhudumu wa ndege.
Piga simu ikaita ikaita, lakini hakuwa mtu anashika. Kuna namba ya babake, nikampigia babake, akaniambia Cecilia, Betty ameenda town na mamii, lakini simu ameiacha nyumbani. Akaniuliza kuna shida, nikamwambia hapana, kuna mtu yamtafuta, akija mwambie aingie online. That was on Tuesday. On Wednesday simu ikawa ni mteja, haikuni ring ati maybe something is wrong or anything, lakini sasa niko na nikawa niko na ile worry tu. Betty si kawaida yake kuzima simu, ni mtu ambaye yupenda simu at any given time, hata ukimpigia simu utampata tu, ata respond. Alafu si yule mtu ambaye yuweza neglect message ati there's someone who is looking for you, kindly reach out. So I also sent messages but sikupata response.
Alipofikishwa mahakamani pamoja na mkewe na washukiwa wengine, walipinga madai hayo ya kuwalazimu waumini kufunga, akidai kuwa kanisa hilo lilifungwa zama za kale.
Today we are on day 10. So if they are given another 4 days, will the respondents be eating? Your Honor, most likely they are not going to be eating. So that our fear is when we come here, what will we be coming to do? Will we have respondents in the first place?
And I pray to the same effect that you find the lack of planning by the prosecution cannot be allowed to constitute an emergency on our side.
Would the court grant application in the event they're taken to any police station, Shimo, out of Malindi police station? Yesterday they stayed without food. They starved the whole day. Can Mr. Jami, as you respond, please assure us that they get some food. Please, they are human beings, they are not rats. Even rats fed some food, please. Water, some maragwe kidogo. We don't ask you for chicken or some biryani.
Walipokuwa rumanda ya Shimo la Tewa, majasusi walianzisha rasmi ufukuzi wa makaburi tarehe 21 Aprili mwaka 2023. Walibaini makaburi hayo ya halaiki ambayo yalikuwa 58 katika msitu huo mkubwa na mpana.
Mambo ya kufukua mili, waliweza kufukua mili 5 siku ya leo, na pia wale ambao wanaendelea kuja na kujiandikisha nasi kwamba wamepoteza ama wanawatafuta ndugu zao wameweza kufika 594. Wameweza kufika 594. Wale ambao wameweza kuunganishwa na familia zao bado ni 14. Wale ambao tumewakamata na wako nasi kuendelea kutusaidia na wamepelekwa kotini ni 25.
Ilikuwa shughuli chungu nzima ndani ya msitu wa Shakahola na katika hospitali ya Malindi ambapo jamaa na marafiki walifika kuripoti kupotea kwa wapendwa wao.
Tumefanya search ya hizo makaburi, tumejaribu kucover some na operation inaendelea mzuri. So nashukuru sana, nilitamani sana siku kama hii ya leo ifike. So kwangu mimi sasa ni furaha ya ajabu, kwa sababu naamini kabisa mwishowe haki ya hawa watu wenye wamekufa huku itaweza kupatikana.
Namtafuta mamangu na ndugu zangu watatu. Walikuja huku mwaka juzi.
Lakini sasa nilikuwa nikijaribu kuwatafuta niseme sasa nataka kujua wako wapi, hawakuwa wanataka nijue mahali wako. Na kufikia saa hii tumewatafuta, hatujawapata bado.
Haya yakiendelea, serikali ilitanua mbawa zake ili kuwanasa washukiwa zaidi. Mnamo tarehe 27 mwezi huo huo wa Aprili, wakawakamata mhubiri maarufu Ezekiel Odero wa kanisa la New Prayer Center kaunti ya Kilifi alipokuwa akijiandaa kuelekea Dodoma nchini Tanzania kwa huduma ya maombi. Mawakili kadhaa walishuka jijini Mombasa siku iliyofuatia kujaribu kumnasua Odero katika kucha za serikali kuhusiana na vifo 15 kanisani mwake. Baada ya muda kadhaa, kesi hiyo ilididimia.
To ask that you authorize a detention before trial and before a judge. That is, they're asking you to kind of suspend a right that is provided for and protected under the Bill of Rights, the right to liberty. Your Honor, we concede that a right to liberty can be interfered with if there is reason.
Mahakama Kuu ya Mombasa imethibitisha kwa mara ya mwisho na kwa kila Mkenya kujua kwamba kanisa la Pastor Ezekiel halitafungwa tena wala kuingiliwa na taratibu zake. Kumbuka tulikuwa tumepata zile oda za dharura ambazo zilikuwa ni temporal mpaka leo. Kwa hivyo leo mahakama imeidhinisha kwamba kanisa limefunguliwa.
The court has already made a decision on one of the prayers that we had asked for, and that is about the issue of the church. The state has agreed that the church is not closed. They are not going to interfere with anything to do with the activities of the church, including the prayers and the functions of the church that are going to go on this week until Sunday, when they call it Meza ya Bwana. So on that issue, they have said the officers who will be present at that particular place will be there to provide security and nothing much more than that. On the other issues regarding the television, the court is also going to make a decision on it. We are not going to preempt, but I can say very clearly that the Communication Authority of Kenya did not present any person or did not bring any affidavit or any application or anything to rebut what we had said.
Tarehe mosi Mei mwaka 2023, waziri wa ndani Kithure Kindiki akazindua shughuli za uchunguzi wa miili ambayo ilikuwa imefukuliwa.
We believe, other than the additional graves that we have evidence and we have data showing that there are more graves there, we also believe there are more people, more victims who are holed up in that forest. And our experience in the last 2-3 weeks has shown some of the victims are attempting to escape from both the Mackenzie land, the so-called Mackenzie land, and also from Chakama Ranch generally. And we have been able to intercept some of them and rescue them as they headed to other areas.
Ilipotimu tarehe 16 Mei, wanahabari na wanaharakati walionywa dhidi ya kukanyaga guu katika msitu huo. Hii ni baada ya kafyu kutangazwa.
Incidentally, you are the ones who exposed the Shakahola. The first people to bring it out was the media. And I've called my friend, the Minister for Security, that please don't block the media from going to Shakahola.
Upinzani ukiongozwa naye Raila Odinga pia haukuruhusiwa kuingia, huku Odinga akinyoshea serikali kidole cha lawama kwa kuwa usingizini hayo yote yalipokuwa yakiendelea.
Watu wakastavishwa hapa, wakakosa chakula na maji, wakafa wakazikwa, hamkusema.
Leo viongozi tumekuja, mnatukataza kuona yale makaburi yalifukuliwa watu wetu. Ni nini mnaficha katika Shakahola?
Mtu ambaye anaheshimika, mtu ambaye ana command watu wengi zaidi hapa ndani ya Kenya. Sielewi ni kwa sababu gani Baba Raila Amolo Odinga amekatazwa kuenda kuangalia kule katika pale ambapo mili imezikwa.
Askari ambaye anahusika hapa anaongea kwa njia ambaye hakuna heshima hata kidogo. Ati yeye anahusika, ana amri tusiingie. Nikamuuliza sheria gani hiyo? Anasema kuna sheria ambayo imewekwa ati hapa sasa imetangazwa ni mbali ambayo ni kuna hali ya hatari. Alafu nikamwambia basi piga simu kwa mkubwa yako, hiyo ni Inspector General au waziri. Yeye mwenyewe akatoroka.
Msituni ilikuwa bidii ya mchwa, majasusi wakiendelea kufukua miili na kuwakamata washukiwa zaidi. Zaidi ya washukiwa 96 walikamatwa japo hawakushtakiwa rasmi, huku upande wa mashtaka ukiendelea kuomba muda zaidi wa uchunguzi. Kamati maalum ya Seneti pia iliundwa kwa uchunguzi zaidi, mwenyekiti wake akiwa seneta wa Tana River Danson Mungatana. Kamati hii imekutana na viongozi wa dini kuchunguza uhusika wa Mackenzie na wenzake pamoja na kamati ya usalama kaunti ya Kilifi na jinsi vifo hivi viliendelea.
Najaribu vile tutakavyoweza kujua ukweli wa mambo haya. Hawa watu waliokufa hawakufa bure. Kuna kitu ambacho kimefanyika hapa Kilifi, Shakahola, na tunataka kujua ukweli wa mambo ni wapi.
Majukumu yake yalikuwa kubaini usajili wa taasisi za kidini na usimamizi wake. Vilevile inatakiwa kutoa mapendekezo ya udhibiti wa dini ili kuzuia kutumika katika kufunza itikadi kali na imani potovu.
Cannot let this thing go the way it is. The things cannot be the way they are. We cannot say that life must go on after the deaths of over 235 and still counting of our people.
Mnamo tarehe 19 Oktoba mwaka 2023, kamati hii ikaamrisha kuondolewa mtandaoni mafunzo yote yaliyokuwa yakitolewa na mhubiri Mackenzie. Hii ni kupitia mamlaka ya mawasiliano.
Ambiwa kuna hili, kuna mochari, twende tukaangalie hiyo mochari. Kuna makaburi, twende tukaangalie makaburi. Tunataka kujua uhusiano na huyu ambaye tuna mshuku ni namna gani, na tumeona hapa hata restaurant. Kwa hivyo mambo yale mengine tulikuwa tuambia watu waombe mpaka wafe hayapo hapa.
Kwa mujibu wa mwana patholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor, mingi ya miili ilikuwa imeoza na kuozeana, hivyo kutoa changamoto za uchunguzi. Tarehe 10 Novemba mwaka 2023, Mackenzie alipata pigo katika kesi yake ya awali ya kusambaza filamu na kumiliki studio bila vibali.
We are aware that Your Honor is not bound by the report. The report is supposed to be used as a guide for Your Honor's exercising your discretion and applying the principles of sentencing.
In light of the foregoing, in respect to count 2, I hereby sentence the accused person to 12 months imprisonment, while in respect to count 3, the accused person's explanation of not knowing the need for a license from the Film Classification Board, having obtained a broadcasting one, is a reasonable, though not entirely acceptable, as ignorance of the law is no defense, hence the resulting conviction. And in light of the same, I sentence the accused to 6 months imprisonment. The sentences shall run concurrently. Right of appeal, 14 days.
Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, waathiriwa wapo katika vituo kadhaa. Washukiwa 96 wamo rumande wakisubiri kuongezewa muda wa uchunguzi, huku serikali ikiahidi kuwashtaki rasmi hivi karibuni kwa mashtaka kadhaa, kuu ikiwa kosa la mauaji.
Also the responsibility and duty of this court to ensure that their rights are not impeded upon.
Lakini haya yakiendelea, bado wananchi wana maswali kadhaa na wanasubiri majibu, kama si mwaka 2023 basi mwaka 2024.
Tobias Chanji, KTN News.